Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Leo tunaendelea na somo letu la Almujtamau Alislami. Baada ya kuwa tumesoma katika kipindi kilichopita idadi ya mataifa ya Kiislamu, tukazungumza kwamba idadi ya mataifa haya ya Kiislamu ni yanatokana na mustalahati ambao umetengenezwa kupitia taarifu ya mataifa ya Kiislamu, nayo ni kupatikana idadi ya Waislamu ndani ya taifa husika ambao wanazidi asilimia ngapi? Asilimia 50 na kuendelea. Iwapo taifa lolote litapatikana na Waislamu hao, maana yake inazingatiwa tu'tabaru ala annaha ad-dawlatu al-islamia, inazingatiwa kwamba taifa hili ni taifa la nini? La Kiislamu. Katika mtazamo wa namna hiyo, tukakuta kwamba mataifa ya Kiislamu kwa taarifu ya kwanza yamepatikana kuwa ni 50 na ngapi? 55. Ijapokuwa katika taarifu nyingine ikaja tukatengeneza kwamba mataifa ya Kiislamu ni 40 na ngapi? 45. Katika haya mataifa yote yako ambayo yanayopatikana katika bara la Afrika na yako ambayo yanapatikana katika bara la Asia na yako ambayo yanayopatikana katika bara la wapi? Bara la Ulaya. Qaratun Afriqiya wa qaratun Auruba wa qaratun Asia. Katika bara la Ulaya yako mataifa mangapi? Liko taifa moja ambalo linaitwa nini? Albania. Tumefahamiana vizuri. Katika bara la Afrika tukakuta kwamba miongoni mwa nchi zinazotengeneza mataifa ya Kiislamu kuna Misri, kuna Sudan, kuna Tunisia, kuna nini? Senegal, kuna Somalia, kuna Gambia, kuna Jazair. Tumefahamiana? Kuna nini? Algeria, kuna Nigeria, kuna Niger. Tumefahamiana? Wa ghairiha min albuldan, pamoja na nini? Uganda, Somalia wa Tanzania bado. Wa ghairiha min albuldan. Katika nchi za Mashariki ya Kati ambayo ziko katika bara la Asia tukakuta kuna nini? Kuna Iran, kuna Iraqi, kuna Saudia, kuna Yemen, kuna Oman. Tumefahamiana vizuri? Kuna Uzbekistan, kuna Turki. Tumefahamiana vizuri? Kuna Afghanistan na mataifa mengine. Almuhimu ni kwamba leo somo letu linaelekeza al-Islam fi Afrika, Uislamu katika bara la Afrika. Katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia, sawa, tarikhi ya kuingia Uislamu katika bara la nini? La Afrika, lakini pia tutazungumza njia zilizotumika Uislamu kuingia wapi? Kuingia katika bara la Afrika. Sasa ukirejea katika tarikhi dukhuli al-Islam fi qarati Afrika, historia ya kuingia Uislamu katika bara la Afrika, utaona kwamba hili bara la Afrika tu'tabaru ala anna tusamma al-qaratu as-sauda, inaitwa bara leusi, qaratun as-sauda, bara leusi. Tumefahamiana vizuri? Lini Uislamu uliingia katika bara hili? Kwa mujibu wa tarikhi ya Kiislamu ambayo iliyonukuliwa na kuandikwa kutoka katika vitabu vya historia, tarikh pamoja na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu katika nchi ya Maka walipitia vipindi vigumu sana, walipitia vikwazo vigumu sana, walipitia matatizo na shida za aina mbalimbali, jambo ambalo sasa lilipelekea kutokana na ukatili waliokuwa wanafanyiwa mpaka wa mauaji, lilimfanya sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoe amri maalum, apitishe amri maalum kwa wafuasi wake ambao ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuhifadhi roho zao waweze kutoka na kuhama kutoka katika mji wa Maka kwenda katika nchi ya wapi? Kwenda katika nchi ya Ethiopia. Hii tunataba ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amila fi hayatihi hijratain.
Alifanya hijra ngapi? Hijra mbili. Hijra ya kwanza kabisa ilikuwa ni yeye kutoa maamrisho na maelekezo kwa masahaba zake watoke, sawa, min Makkatan ila al-Habsha, kutoka katika ardhi ya Maka kwenda katika nchi ya wapi? Ya Ethiopia. Tumefahamiana vizuri. Tena katika nchi ya Ethiopia palikuwa kuna mfalme ambaye sio Muislamu, alikuwa anatambulika kwa jina la nani? Al-Maliku An-Najashi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha maswahaba zake waende kule na kutengeneza sababu, sawa, kwa nini amewaamrisha waende kule. Aliwaambia hunaka malikun la yuzlamu indahu ahadun, kwa maana kule kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, hakuna anayedhulumiwa mbele yake. Sasa nyinyi kimbilieni kule. Kwa hiyo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakawa wamekimbilia wapi? Wakawa wamekimbilia katika nchi ya Habsha. Kuna kisa kirefu, mazungumzo yaliyoendelea baina ya nani? Ya mfalme pamoja na nani? Na Waislamu, ambao Waislamu kipindi hicho walikuwa wanawakilishwa na msemaji rasmi akiwemo Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib ambaye ni kaka yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Tumefahamiana vizuri, ambaye ni mtoto wa babake mdogo nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mfalme Najashi kwa namna ambavyo alivyokuwa na kwa namna alivyofikiwa na wageni na kwa namna alivyofanya muamala nao na kwa namna alivyofanya mahojiano nao, akagundua kwamba hii dini ni dini ya kweli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, jambo ambalo sasa lilipelekea huyu mfalme Najashi kusilimu pia kumkubali nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikufa ile hali ni Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa huyu mfalme alipelekewa taarifa, na zilipomfika taarifa, maana yake aliamuru masahaba zake na yeye kumswalia salatu janaza. Tumefahamiana vizuri. Sasa baada tu ya Waislamu kuhama kutoka katika ardhi ya Maka kwenda katika ardhi ya Habsha ambayo kwa sasa inaitwa Ethiopia, ndiyo mwanzo wa kuingia Uislamu katika bara la Afrika kuliko ni mabara mengine. Tumefahamiana vizuri. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa kuingia Uislamu kutoka katika bara la nini? Katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Tumefahamiana vizuri. Sasa baada tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra ya pili kutoka Makka kwenda katika mji wa nini? Wa Madina pamoja na masahaba zake, istakara daulatul islamia, dola ya Kiislamu ilifanyaje? Ilitulia. Baada ya kutulia, akaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki. Baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akachukua madaraka nani? Al-Khulafau Rashidin, awaluhum Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Tumefahamiana? Wa kwanza aliyechukua madaraka baada ya Bwana Mtume alikuwa ni nani? Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq. Tumefahamiana vizuri. Baada ya Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq akachukua nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kuchukua Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ndipo alipoanza siasa ya kutanua daula ya Kiislamu katika kukomboa miji mingine. Tumefahamiana vizuri. Katika siasa yake akamwamrisha sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Amr ibn al-As. Kwa kupitia Amr ibn al-As akaja akaikomboa nini? Akaikomboa Misri. Akaikomboa nini? Misri. Akaikomboa Misri. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kuikomboa Misri akaja nani? Sayyidina, zikaja zama za Sayyidina Uthman ibn Affan. Tumefahamiana vizuri. Na yeye akakamilisha kukomboa miji ya nini? Biladul Maghrib chini ya uongozi wa Abdullah ibn Sarhi. Tumefahamiana vizuri. Baada ya kukomboa Magharibi, miji ya Magharibi, tumefahamiana vizuri, ambao tunasema ni nini? Algeria, sawa, chini ya uongozi wa Abdullah ibn Sarhi. Baadaye ikaja zama za Muawiya fi khilafati Sayyidina Muawiya fi ahadi al-Umawi. Tumefahamiana vizuri, ambayo ilikuwa inaongozwa na nani? Na Sufyan. Sayyidina Muawiya ibn Sufyan. Tumefahamiana vizuri. Sayyidina Muawiya ibn Sufyan baadaye akafuatiwa na nani? Uqbatu ibn Nafi'i an-Nahari.
Tumefahamiana vizuri. Huyu Uqbatu ibnu Anafi' An-Nahari akaja nani? Akaja Hasan ibn Nu'man. Baada ya Hasan ibn Nu'man akaja Musa ibn Nadhir. Tumefahamiana vizuri. Kwa kupitia hao ndiyo ikakombolewa miji ya Tunis, ambako kule kuliasisiwa kambi kuu ya jeshi na misafara ya kijeshi ambayo iliyokuwa pale wanakutana na kwenda katika miji mingine. Na kisha baada ya hapo ndipo ikaja ikakombolewa Senegal, ikaja ikakombolewa Nigeria, ikaja ikakombolewa Aljazairi, Morocco. Tumefahamiana vizuri, pamoja na miji mingine Afrika. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hii ndiyo ikawa sehemu hatua ya kwanza ya kuingia Uislamu na kusambaa Uislamu katika miji ya nini? Katika nchi za Afrika. Tumefahamiana vizuri, au katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Sasa ni njia zipi ambazo zilizotumika kuingia Uislamu katika bara la nini? La Afrika? Huku tumesoma kwamba hii ni historia inayoelezea mwanzo wa kuingia Uislamu katika bara la nini? La Afrika. Sasa ni njia gani ambazo zilizotumika kuingia Uislamu katika bara la nini? Katika bara la Afrika. Tumeelewana vizuri? Ziko njia nyingi ambazo zilizotumika, lakini moja kati leo tunachukua njia ngapi? Njia kuu tatu, ambayo moja iliyotumika ni njia kupitia Baharul Ahmar, njia ya Bahari Nyekundu. Tumefahamiana vizuri, min jihati shibhu Jazirat al-Arabia, kutoka upande wa jangwa la nini? La Waarabu, katika upande mmoja. Tumefahamiana vizuri, na baadaye njia za ufukweni, ufukwe mwa nini? Ufukwe wa bahari. Tumefahamiana vizuri, ambazo zilizokuwa zinaelekezana na nini? Na bara la Afrika, bara la Asia na bara la nini? Na bara la Afrika. Tumefahamiana. Lakini hizi njia za bahari zilitumika kwa kupitia misafara ya kibiashara iliyokuwa inafanywa na Waarabu. Tumefahamiana vizuri, zilizokuwa zinatumika, zilizokuwa zinapita katika fukwe za nini? Za bahari. Tumefahamiana vizuri, ambazo sasa wastiqrari adadu tujar hunaka, na kule kutulia kwa idadi ya wale wafanyabiashara katika maeneo hayo, kwamba walikuwa wanapita njia za bahari, na kipindi kile maisha mengi yalikuwa yanafata maji. Tumefahamiana vizuri. Sasa wao wakati wanafanya biashara zao wakipita katika zile njia za bahari, wakikuta kuna mji, wanafanyaje? Wanakaa hapo, wanafanya biashara, na baadaye maisha akiona pale kwamba ni maisha mazuri, wanafanyaje? Wanakaa. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni njia za kibiashara na njia za misafara ya baharini. Tumefahamiana vizuri. Njia ya pili ambayo ilikuwa inatumika ni njia iliyotumika kuingia Uislamu katika bara la Afrika ni njia ya kusini mwa nini? Mwa Misri. Baada ya Misri kuwa imekombolewa katika kipindi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu tahta qiyadati sahabi al-jalil Amr ibn al-As. Tumefahamiana katika upande wa nini? Wa Misri. Maana yake baada ya dola ile kuwa imetanuka kupitia zaman Sayyidina Uthman ibn Affan. Tumeelewana vizuri? Sayyidina Uthman ibn Affan, maana yake Uislamu ulielekea janubi Misri, kusini mwa nchi ya nini? Ya Misri. Tumefahamiana vizuri? Katika nchi kusini mwa nchi ya Misri kuna mkoa unaitwa Al-Uswan. Unaitwa Aswan. Mkoa ule umepakana na mji wa nini? Wa Nuba, ambao unapatikana kabila kubwa linaloitwa Anuba katika nchi ya nini? Ya Sudan. Katika mkoa wa Uswan ndipo kunapatikana kasri, yani ikulu ya Firauni. Tumefahamiana vizuri. Sasa Uislamu ulipenya huku kusini wa Sudan na kuingia wapi? Katika maeneo ya Sudan. Ina maana kutoka hapa ndipo Uislamu ukaja wapi? Ukaja Uganda na ukaja maeneo mengi, ukaja Uganda na maeneo mengine katika upande wa mashariki ya Afrika Mashariki. Tumefahamiana vizuri. Sasa huu ni upande wa nini? Ganubi Misri, Anuba wa Sudan. Tumefahamiana vizuri. Sasa hapa Uislamu tena ukaja ukaingia kupitia biladu shimali Afrika, miji ya kaskazini mwa Afrika. Tumefahamiana vizuri. Kamilatan, yote ikawa ni miji ya nini? Ya Kiislamu. Pamoja na nini? Fa min biladi magharibi al-arabi, na upande kupitia upande wa miji ya magharibi ya Kiarabu. Intashara alislamu ila duwali Afrika hata yaumina hadha. Uislamu ukaenea katika nini? Katika miji ya Kiafrika Mpaka leo hii, na inazingatiwa kwamba katika mataifa ya Kiafrika yaliyopo ndani ya bara la Afrika, mataifa ya Kiislamu ndiyo yanaongoza kuwa na idadi kubwa kushinda mataifa yasiyokuwa ya nini? Kushinda mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Mataifa ya Kiislamu ndani ya bara la Afrika ni mengi zaidi kuliko ni mataifa yasiyokuwa ya nini? Mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu. Tumeelewana vizuri? Sasa hapa tunajifunza sisi kama Waislamu kwamba ni lazima tutoke baada ya kuwa tumesoma, kama ambavyo walivyotoka maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuueneza Uislamu baada ya kuwa wamefanyaje? Baada ya kuwa wamejifunza, wao wakaamua kutoka kwenda katika maeneo mengine, na ndivyo ambavyo sisi baada ya kusoma tunatakiwa tutoke kwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kueneza Uislamu na hii manhaji ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.